Mradi huu ni wa miaka 5 na unafadhiliwa kwa hisani ya watu wa Marekani na hasa kutoka katika fedha zinazotoka katika mfuko wa PEPFAR ambao ndio umetoa fedha kwa ajili ya mradi huu wa USAID Afya Yangu Southern. Mradi huu una malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza kabisa ni kutoa huduma bora za afya katika masuala ya HIV na TB katika vituo vya afya, lakini pia katika jamii, yaani vijijini na maeneo mengine ambayo watu wanaishi. Lakini mradi huu pia una ajenda ya pili kubwa ni kutumia social behavior communication katika kupeleka taarifa sahihi kwa watu ili waweze kujitokeza na kuja kupata huduma za kupima virusi vya UKIMWI au kupima kama wana kifua kikuu na kadhalika. Kwa hiyo taarifa sahihi ziwafikie watu ili waweze kuja kwa ajili ya tiba na vipimo kuhusu afua ya UKIMWI na kifua kikuu. Lakini sehemu ya tatu ambayo mradi huu inaangalia kwa undani zaidi ni kuwezesha uwezeshaji wa hizi facilities, yani hivi vituo vya afya tunavyoviangalia ambavyo viko 676 katika mikoa yetu sita tunayofanyia kazi, kwamba je, mazingira wezeshi yapo ili waweze kufanya kazi vizuri za kutoa huduma bora kwa wananchi ambao wanahitaji hizo huduma. Kwa kifupi, mradi wetu unaangalia hayo maeneo makubwa matatu. Tulivyoanza upimaji katika ule mwaka 2004 tulimaliza ile miaka 3 tukiwa na wanaoishi na virusi 51,000, lakini ilivyoingia miradi ya Tunajali 1 na Tunajali 2, wanaoishi na virusi vya UKIMWI waliongezeka maradufu na kuwa zaidi ya 100,000, na hiyo nasemea inaishia mwaka 2017, lakini kuanzia 2017 mpaka 2023 tumepata massive increase ya watu ambao wamepima virusi vya UKIMWI, na katika mradi wetu kwa sasa tuna wanaoishi na virusi vya UKIMWI ambao wanapokea dawa zaidi ya 300,000. Kwa ukiangalia toka 2004 mpaka 2023 ule muongezeko wa wanaoishi na virusi vya UKIMWI na wanapokea dawa katika vituo vyetu 676, the increase ni zaidi hata ya asilimia 200.
Wakati maambukizi ya UKIMWI yanaanza, watu hawakujua UKIMWI ulianzia wapi. Ilianza na stori za mambo ya uchawi, kulogana na nini, lakini ilipokuja kusemwa kwamba maambukizi ya virusi vya UKIMWI yanatokana na njia ya kufanya ngono sio salama. Napenda sana kuchukia, nachukia sana maneno ya ngono zembe au nini ngono zembe au uzinzi. Kisayansi hakuna uhusiano katika ngono zembe, yaani katika uzembe wa ngono au katika uzinzi, lakini kisayansi ni kwamba kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa njia ya ngono ni kwamba umefanya ngono isiyo salama. Na hilo ndio nafikiri kwangu mimi neno sahihi tulipata tulitumia sana. Kwa hili limekuja kuonyesha kwamba anayepata virusi vya UKIMWI alizini, alifanya ngono isiyo salama. Kwa hiyo wengi watu wanaona, nafikia mahali mtu anajilaumu na kuna kulaumiana kwingi katika familia na hasa kwa wale wenye mahusiano. Kwa hiyo na hata pia kwa mfano wale waliozaliwa na maambukizi, nafikia mahali mtu anaona kwamba kwa nini mimi nilizaliwa na virusi vya UKIMWI? Na hii wakati mwingine inaleta mgongano na mgogoro mkubwa sana kati ya vijana na wazazi wao. Kwa hiyo katika swala zima la kuondoa unyanyapaa, natamani sana sana kwanza jamii itambue kwamba swala la maambukizi ya virusi vya UKIMWI hakuna makusudi na wala hakuna uzembe, ila tukubaliane kwamba ni pale ambapo ngono kama ni njia ya ngono, basi ni ngono ambayo ilifanyika isiyo kuwa salama. Lakini pia hata wazazi ama ndugu kwenye jamii tusianze kunyosheana vidole kusema kwamba fulani ndiye amemletea ugonjwa fulani. Na hasa hii dhambi inaenda sana kwa wanawake. Wanawake wengi wanalaumiwa sana, na sijui kwa nini tunapenda sana sisi wanaume kuwalaumu wanawake kwamba wao labda pengine ndio malaya, na wakati mwingine Inatokana pia hata tabia ya mwanaume. Lakini tatu, ninaomba sana viongozi wetu wa dini, mimi viongozi wetu wa kiimani, tujitahidi sana kuona ni namna gani tutawaelimisha watu kwamba swala la kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi isionekane kuwa ni dhambi. Tunaamini kweli katika maandiko na mafundisho kuna swala la dhambi, lakini inapofika swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi tusihukumu. Na hili ndio linalofanya watu wengi wasipende au waogope kwenda kupata huduma za VVU, kwa sababu ataonekana kwamba huyu bwana alizini au bibi huyu alizini, au kama ni mtoto ama ni kijana ataonekana kwamba alizini, kwa sababu kuna wengine wanazaliwa na VVU. Kwa hiyo kwa ujumla jamii ielewe kwamba maambukizi ya VVU ni ama umezaliwa nao, ni ama umepata kwa njia ya ngono isiyo salama, na tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka kinga, na hata sisi ambao tayari tunatumia dawa tudumu kwenye zile dawa, kwa sababu zinasaidia kufubaza virusi, na ukifubaza virusi kabisa kabisa, uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine ni haupo.
Tunatumia njia tofauti tofauti kufikia jamii. Tuko na pia educators ambao tumewafundisha kuhusu mambo ya virusi vinavyosababisha ukimwi au VVU mkipenda, na lengo lao hasa ni kwenda kwenye jamii kuwahamasisha makundi tofauti tofauti ambao katika hali hatarishi, wakiwemo vijana ama adolescent girls, young women, na so wanapowafikia tunafanya kwa pamoja na taasisi tofauti tofauti zikiwemo za kiafya na wizara vile vile, na lengo letu ni kwamba baada ya kuhamasisha tunafanya kazi pamoja na wizara ambao wanaleta wahudumu ambao wamehitimu ili kuhakikisha kwamba wanapata upimaji wa kutosha. Hiyo ni njia moja ambayo tunatumia. Njia nyingine ni tunapowapata ni kuweka kwenye vikundi. Baada ya kuweka kwenye vikundi, wanapelekwa kuhusu mambo tofauti tofauti, kwa mfano mambo ya kiafya, mambo ambayo yanawadhuru na mambo kama hayo. Na baada ya kuweka kwenye vikundi, wakishapata masomo tofauti tofauti, wanaita mhudumu ambaye anawafanyia upimaji. Baada ya wao kupimwa, ikiwa ni vijana rika kwa mfano, tunaendelea, hatuwaachie tu hapo. Kuna vijana rika wengi ambao sasa hivi wameanza mambo ya economic empowerment ama strengthening activities, na I think Thursday mtaweza kuona ile kazi ambao wamefanya, ambao wako kwenye vikundi wanachangisha hela, saa zingine wengine wanapatiwa mikopo tofauti tofauti na wameanzisha biashara tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba wanajiimarisha na wajimudu kimaisha.